Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunaenda kuendelea na somo letu zuri kabisa la kupambanua roho, lakini katika sehemu ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Ayubu mlango wa 36 mstari wa 20.
Usiutamani usiku, wakati watu wakatwapo katika mahali pao.
Mwandishi ambaye ni Ayubu anazungumza, anasema usiutamani usiku. Na sentensi ukisoma ni kama inakupa warning kwamba usiutamani usiku. Lakini sisi tunajua kwamba baada ya kutoka kwenye mambo mengi, ukirudi usiku ujimwagie maji uingie kulala, si ndio? Lakini mhubiri anasema, Ayubu anasema kwamba usiutamani usiku. Anasema usiku ni mzuri, lakini si wa kuutamani. Anazungumza zaidi, anasema watu wakatwapo katika mahali pao. Sasa Ayubu anafunguka, anasema kwamba usije ukautamani usiku. Kwa nini usiutamani usiku? Kwa sababu ni mahali ambapo watu wanakatwa mahali pao. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilikuwa nafikiria nikasema labda ni mlinzi pekee si utamani usiku. Lakini mtu wa kawaida lazima utautamani tu usiku. Kwa lugha rahisi anachokuwa anakisema Ayubu, anasema usiutamani usiku kwa sababu kipindi hicho cha majira ya usiku kuna watu wanakatwa kutoka kwenye zile himaya zao, kutoka kwenye ile haki wanayoimiliki. Na akizungumza hivyo anamaanisha kwamba usiku ndo sehemu ambayo nguvu za giza nyingi zinafanya kazi, sio mchana. Inawezekana ikawa mchana, lakini usiku ndo sehemu kubwa sana ambapo nguvu za giza zinafanya kazi. Kwa hiyo anatamani kukuoni kwamba hapana, usiutamani sana usiku, kwa sababu huo usiku kuna watu wengi sana wanakatwa. Kuna mtu anakatwa kwenye eneo lake la kazi, na anakatwa ni usiku tu. Kuna mtu ndoa yake ana mahusiano mazuri, lakini usiku kuna jambo linatokea. Akiamka asubuhi ndoa kushne. Unajua, nikiwa nafundisha hili somo la ndoto, ni somo ambalo mimi huwa linanigusa sana, sababu mambo yangu mengi ambayo Mungu huwa ananifunulia yako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ayubu anasema tusiutamani usiku. Kuna kitu ambacho anakiweka sawa hapa, kwa sababu kipindi cha usiku ndio kipindi ambacho watu wengi sana wanaota ndoto. Mara chache sana ukaota ndoto mchana. Mara nyingi sana unaota ndoto zako usiku. Na mara nyingi zile ndoto kama ni za nguvu za giza, mara nyingi zinaenda kutokea. Wakati Mungu ameniita kipindi niko kidato cha tatu, na baada ya kuniita nikawa nafanya vizuri shuleni, nikimaanisha kwenye eneo la huduma. Toka niko hiyo form 3, niko Makongo pale, natoka Makongo, nafanya semina kule Azania, nafanya semina Jangwani, nafanya semina wanaita Tambazana kule, Tambaza.
Nikawa ni mtu ambaye nina moto wa Mungu ambao umewaka ndani yangu. Na ukiuliza watu toka mimi niko form 3 walikuwa wananiita mchungaji. Toka niko form 3. Mchungaji au askofu. Unaweza ukaelewa maneno huwaga yanaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo vitu vingi sana vya kimungu. Lakini siku moja nikiwa nimelala nikashtuka. Nikasema ngoja niende washroom. Sasa wakati nimekaa kwenye kitanda nataka kwenda washroom, ghafla kuna usingizi mzito kanipitia. Kumbuka ni kama miezi miwili tu baada ya kuitwa. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi mzito kanipitia. Lakini nikiwa nimekaa pale pale, ghafla nikajiona nimetoka kwenye ule mwili wangu, niko kwenye uwanja wa taifa. Na nilipokuwa nimekaa kwenye eneo la madhabahu. Lakini nikiangalia watu ni wengi sana. Wako huko juu. Lakini pale chini nikiangalia watu nilikuwa naona ni watu ambao wameletwa na machela, wengine wana madripu, wengine wamefungwa, maana yake wana nguvu za giza. Yaani pale chini nilikuwa naona watu wengi sana, lakini pia juu nilikuwa naona watu wengi sana. Basi nikasimama pale nikaanza kuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mtu aliyekaa hapa chini awe mzima sasa. Ghafla watu wakaanza kupona, watu wakaanza kutoa madrip, watu walikuwa na shida na nguvu za giza wakaanza kufunguliwa minyororo. Nikashangaa kweli. Na unajua ukiwa na huo moto wa kimungu ndani yako unasema ngoja nikirudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pale wingu likashuka isivyokuwa kawaida. Watu wakaanza kutoa testimony zao. Mimi nikiwa naangalia, afu ghafla nikatoka pale ambapo nilipo, nikaenda mpaka chuo kikuu cha Tumaini Iringa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa chuo cha Tumaini mpaka leo mimi sijakiona, lakini ninajua kila kitu kilivyokuwa. Kwa hiyo nikiwa natembea, nimetoka chuoni natembea, ghafla nikaona kuna watu kama 10 wanasikitika. Nikawauliza, mnasikitika kitu gani? Wakatuambia, unaona mbwa wetu huyu alikuwa mbwa mzuri sana lakini ameshafariki. Nikamwambia amefariki siku ngapi? Akaniambia tuna muda kama siku 3 hivi mbwa kafariki. Nikamwambia Yesu anaweza kumrudisha huyu mbwa. Akasema haiwezekani. Sasa wakati wanasema haiwezekani, watu wakawa wanajaa. Naambia Yesu anaweza kumrudisha huyu. Haiwezekani, haiwezekani. Watu wakawa wengi. Nikamwambia inawezekana. Wakasema haiwezekani. Watu wasema muinue, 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 muinue. Basi nikamwambia yule mbwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kuamuru mbwa nyanyuka. Nilishangaa sana kilichotokea. Yule mbwa alianza kuingiwa na mizoga. Mizoga mpaka akawa yuko vizuri kabisa, yuko chini. Alafu wakati bado naangalia, yule mbwa akasimama. Aliposimama akaja mpaka kwangu akanatikisa tu mkia. Nikamwambia, umeona?
Watu wakaanza kumtukuza Mungu isivyokuwa kawaida. Sasa kusumulia story. Bwana Yesu asifiwe. Na kusimulia uhalisia. Amen. Watu wakawa wanashangaa nini kimetokea pale. Basi nikiwa pale ghafla nikarudi, nikatokea pale pale uwanja wa Taifa. Na nilipokuwa uwanja wa Taifa, sauti ikaja ikaniambia, unatakiwa kunisujudia, na ukinisujudia nitakupa pete, na hiyo pete ukishaivaa, hivi vyote ambavyo umeviona vitakuwa kamili kwako. Wakati ile sauti inaniambia hivyo, nikawa najiuliza, mbona Mungu alishaniita? Sasa hii ni sauti gani? Na sauti ilivyoniambia hivyo, ghafla nikarudi. Na nilivyorudi, nikarudi nikiwa pale nimekaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi nikiwa pale nimekaa. Na nilivyorudi, ile nguvu ikaniachia. Nikajua kwa nini imeniachia, kwa sababu ilitakiwa nifanye maamuzi. Maamuzi yoyote ambayo mtu anayafanya ni lazima ayafanye akiwa soba. Bwana Yesu asifiwe. Nikaangalia, nikamuuliza, mbona Mungu mimi alishaniita? Hii sauti imetoka wapi? Nikasema, huyu atakuwa ni shetani. Nikasema kwa jina la Yesu na kuamuru uniache. Ile nasema uniache. Nilipigwa na ganzi mwili wote, nikaanguka chini. Nikiwa pale nasema, Mungu nisaidie, damu yako tu nitakase. Nikaa na hiyo ganzi karibu dakika 2 dakika 3, alafu hiyo ganzi ikaniachia. Nikawa najiuliza, baada ya kuamka, nikawa najiuliza, kwa mfano ningeendelea kutumika, maana sijui hiyo pete unaivaa, labda naivaa kidoleni au ni pete ambayo unavalishwa rohoni. Umeelewa? Kama ningeendelea kutumika, maana yake kuna possibility kubwa kabisa na Alpha angekuwa mpambe wangu. Kwa sababu mwanzoni alisikia na nilipomwambia na Mungu akaonekanika kweli. Kwa nikawa najiuliza, kumbe kuna vitu vingi sana ambavyo vingetokea. Na yamkini mpaka sasa hivi ambapo nimefikia hivi ningekuwa na kanisa kubwa sana. Lakini nafsi yangu nilikuwa nimeiuza kwa shetani. Ndio maana kuna wakati mwingine huwaga nakaa ninaelewa sana vitu ambavyo vinatokea kwa watumishi wa Mungu. Naelewaga sana. Ndio maana ni muhimu sana ukajua namna ya kupambanua. Kwa sababu kama ningevalishwa pete rohoni au mwilini na ningeendelea na huduma, na watu wangekuwa wananiona nafanya huduma, nafanya vitu vingi vya kimungu, lakini nafsi yangu nimeuza kwa shetani. Ndivyo Ayubu anachokisema. Anasema usiutamani sana usiku, kwa sababu huo usiku ndio watu wanavokatwa. Hasemi tu ndio watu wanavokatwa. Bora angesema ndo mtu anavokatwa, lakini anasema ndo watu wanavokatwa. Manake kuna jamii kubwa sana ya watu ambao wanakatwa usiku.
Nikasema haiwezekani, ni bora niendelee kuwa na Mungu hivi hivi. Nitakaa kwa Mungu siku zote, no matter what. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Sasa nilikuwa najiuliza mara ngapi ambapo watu wanataka power. Na nikasema kama kitu ndo shetani anachokitumia hicho, kuna watu wengi sana wamekamatika kwenye hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize mwenzako, wewe umekatwa? Jina la Bwana libarikiwe. Unatakiwa kuwa makini sana na ndoto, kwa sababu watu wengi sana wanatawaliwa na ndoto. Unatakiwa kuwa makini sana na eneo la ndoto, sababu kuna watu wengi sana wanatawaliwa na ndoto. Na adui akijua kwamba wewe tayari unatawaliwa na ndoto, adui atakuwa anakuja anakwambia kwamba bosi wako anataka kukufukuza kazi. Kwenye ndoto anakwambia bosi wako anataka kukufukuza kazi. Ukiamka asubuhi unapambana na bosi wako, unampiga Yeriko, unaenda nayo hiyo. Baada ya siku 4 anakuja tena anakupa ndoto nyingine, mume wako ana cheat. Tena mume wangu. Unaanza. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua kwamba wewe unaendeshwa na ndoto. Kwa kitu ambacho tunatakiwa kukitawala sisi kama wanadamu ni kuhakikisha tunazitawala ndoto, sio ndoto zinatutawala sisi. Jina la Bwana libarikiwe. Hakikisha kwamba unaitawala ndoto. Ndio maana mtu akikuelezea ndoto yake wala isikupe shida. Nakwambia nimekuota umekufa, wala isikupe shida. Sasa kuna aina mbili za ndoto. Andika. Nisomee kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 13 mpaka 14.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Anza mstari wa 14 na 15.
Ayubu 33 mstari wa 14 na wa 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Yes.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 anasema katika ndoto, alafu kuna koma pale, katika maono ya usiku. Kwa kuna aina ya kwanza ya Mungu huzungumza na watu kupitia ndoto, lakini kuna namna ya pili Mungu huzungumza na watu kupitia maono ya usiku. Watu wengi sana wanashindwa kutofautisha kati ya ndoto na maono ya usiku. Unakuta unamsikiliza mtu anakuambia nilikuona, na ukishasikia nilikuona manake sio ndoto wala maono usiku, ile ni vision. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia nilikuona ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini watu wanashindwa kutofautisha kati ya ndoto na maono ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuelezea hapo vizuri kabisa, utanielewa. Kama tulivyo discuss wiki iliyopita, tukasema ndoto ni nini? Ndoto ni picha au sauti inamtokea mtu anapokuwa amelala.
Na maono ya usiku ni nini? Hii ni vision, sauti au picture inayomtokea mtu akiwa nusu kalala, nusu kaamka. Half awake, half sleep. Sasa sielewi. Inakuwa nusu kalala, nusu kaamka. Hayo ndo maono ya nini? Ya usiku. Kwa hiyo kuna tofauti ya ndoto na maono ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ambacho nilikuwa nimekiona ni nini? Maono ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikaa afu hayo maono ndo yakanijia. Sasa ndoto ni nini? Alafu nitakuelezea na maono ni nini. Maono usiku ni nini? Kitu cha kwanza kwenye ndoto ni lazima ndoto iwe na mafumbo. Ni lazima ndoto iwe na mafumbo. Nisomee kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 na mpaka wa 8.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuona ndoto zinakuwa na nini? Na mafumbo. Na fumbo la kwanza kabisa la ndoto ambalo aliota Yusufu, walioitatua walikuwa ni ndugu zake. Sio yeye Yusufu. Walikuwa ni ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto nyingi sana ambazo unaziota wewe huwa zinakuwa na mafumbo mafumbo. Kitu cha pili, ukiota ndoto, adui anaweza akakupenyezeshea ndoto zingine, kwa usishtuke. Andika hicho. Hizi mara nyingi tunaziita prophetic dream. Na nilikuelezea zamani sana, kama wiki mbili zilizopita. Unaota kitu afu adui anakuletea vitu vingine, lakini hicho kitu kinakuwepo bado kwenye akili yako. Ndio maana ukienda sehemu utagundua yale mazingira yote unayafahamu. Inawezekana kwa nchi nyingine kabisa, lakini ukikaa kwenye hayo mazingira, ukiangalia yale mazingira, unaona kabisa haya mazingira nayafahamu. Kwa nini? Kwa sababu adui alificha, aliondoa. Kwa ni prophetic ambayo imefanya kazi ndani yako. Ulikuwa na uwezo wa kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini adui amefuta. Tazungumzia maono ya usiku. Namba moja, maono ya usiku zinakuja mara moja alafu ghafla unaamka. Zinakuja mara moja alafu ghafla unaamka. Ni kama vile Mungu huwa hataki njozi zingine zije baada ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukipata hayo maono unaota, lakini baada ya kuota ghafla unazinduka. Namba mbili, hayo maono ya usiku lazima uwe half awake half asleep, nusu kuamka nusu kulala. Ukijiangalia katika hayo maono Hujielewi kwamba nilikuwa nimelala au nilikuwa macho. Unakuwa hujielewi elewi. Bwana Yesu asifiwe. Namba tatu, zinakuwa na uhalisia wa kitu. Zinakuwa na uhalisia wa kitu. Na ukiamka unajua kama ni nguvu za Mungu, unajua kabisa hapa kuna nguvu za Mungu. Kama ni nguvu za adui, unajua kabisa hapa kuna nguvu za adui. Nisomee kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 mstari wa 10 mpaka 16.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua.
Bwana Yesu asifiwe. Akasema kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Manake hata kama kuna nguvu za giza zimekupa maono ya usiku, ukishazinduka tu kwenye hayo maono ya usiku, utajua kwamba hapa kuna nguvu za giza. Nilikuwa naongea na mama mmoja Dodoma, kaniambia, mtumishi, mimi waga nashangaa sana. Nikamwambia nini? Akaniambia usiku huwa inatokea tu ghafla napitiwa na usingizi mzito. Nikishapitiwa na usingizi mzito, ninaona watu wako kwenye kikao, alafu wananilazimisha kula nyama. Na kula kweli hizo nyama, ninakula vibaya mno. Nikamwambia eh? Akaniambia baadaye nakuja kushtuka, lakini nikiamka ninajikuta kwamba na michirizi ya damu kwenye mdomo na kwenye mikono. Manake ni nini? Manake katika ulimwengu wa roho ndicho walichokuwa wanakifanya nguvu za giza. Lakini yeye ananiambia kwamba ameota, lakini ndio kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. Kwa hiyo hizo njozi za usiku au maono ya usiku huwa yanakuelezea kwamba kuna kitu ambacho kimetokea katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja, akaniambia kwamba siku moja akiwa kalala, Yesu akamtokea, akamweleza vitu vingi sana. Alafu kitu kingine alichokifanya, akamwagia mafuta. Akamwambia haya mafuta yangu hayatakauka maishani mwako yote. Alafu akaamka. Alipoamka tu Akaangalia akaiona kwenye utosi ana alama ya mafuta. Akaangalia chini pale kuna alama ya mafuta. Manake ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea ila katika ulimwengu wa, muulize mwenzako, wewe kinakutokeaga nini? Namba 3, Hazina mafumbo. Yaani ukiota hiyo ndoto inakuwa haina mafumbo kabisa. Hata ukiamka unaweza kuielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo mlango wa 2 mstari wa 13 mpaka 14.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tofauti ya ndoto ya Farao aliyoiota na hii hapa, unajua kuna utofauti. Ndoto ya Farao aliota kuna mang'ombe 7. Mang'ombe 7 mengine akaja kuwala ng'ombe wengine, kwa sababu ile ilikuwa ni njozi. Lakini hapa ukiangalia utaona kila kitu kiko clear. Nani asielewa hapa? Kila kitu kiko clear. Anasema na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukakae huko hata nikuambie. Kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Very clear. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie. Nataka tuanze kupitia baadhi ya ndoto, amen. Na nitaongelea ndoto ya kuota unakula, maana hiyo ni tatizo. Maana ni tatizo kubwa. Kuna watu wanaota wanakula mishikaki. Kwa sababu huyo mtu ukimwona hivyo unajua anapenda nyama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukanielewe vizuri sana kwenye hizi ndoto. Sana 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 sana. Hasa hii ndoto ya kula chakula. Kwa sababu imekuwa ni changamoto. Kila mtu anakuja anakuambia naota nakula. Sasa unamuuliza ulikuwa unakulaje kulaje hicho chakula? Kuna ndoto za Mungu na zingine ni za shetani. Lazima ukifahamu hicho kitu. Sio kila ndoto unayokula ukiamka tu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninafuta kuanzia kwenye mdomo wangu mpaka chini. Kumbuka nilikwambia kila ndoto unatakiwa uiandike vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuiongelee hii ndoto ya mtu kuota unakula chakula.
Ngoja tumuone Peter. Matendo mlango wa 10 mstari wa 11 mpaka 16.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 11 mpaka 16. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa, inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwapo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, Ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, Hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, Vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Sema.
Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize vizuri. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pande zake nne hata nchi, ambao ndani yake walikuwepo aina za wanyama, wanyama wenye miguu minne na hao waambatanao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia na kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Kama ingekuwa ni wewe, umesikia hiyo sauti na kuambia ondoka Petro, uchinje. Mungu alikuwa anamwambia Petro kwamba awe makini na Wakristo wa aina zote mbili, waliotahiriwa na ambao hawakutahiriwa. Hilo lilikuwa lengo la Mungu. Lakini aliletewa hayo maono na yametoka kwa Mungu, na akasikia sauti inamwambia chinja ule. Mimi na uhakika kabisa baada ya kusikia hiyo sauti, kesho asubuhi saa 12 ungekuwepo hapo kwa John. Sasa unajuaje kwamba hiyo ndoto ni ndoto ya nguvu za giza? Unajuaje? Kuna kanuni moja tu ambayo itakusababishia ujue kwamba hii ndoto ni ya nguvu za giza ama sio. Na hiyo kanuni ni kuwa na amani. Umeota ndoto, labda umekaa kama kwenye kikao hivi, wanakuja watu wanakulisha nyama au mwenyewe unakula nyama. Ukiamka tu, kitu cha kwanza cha kuangalia, ndani yangu ninajisikiaje? Na ile amani ya kwanza unayoisikia ndani yako ndio halisi. Namba mbili, hiyo ndoto uliyoiota inaendana na maandiko. Hivyo ni vitu viwili ambavyo ni vya muhimu sana vya kujua kwenye ndoto yoyote ambayo unaiota. Hiyo ya kwenda na maandiko au kutokwenda na maandiko sio kushughuli sana, lakini cha msingi ni hiyo amani unayoisikia. Maana kuna wengine hamjui maandiko. Si nasema umeota gari la kugonga, umeamka, unaandiko hapo, utaanza kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja dada mmoja alikuja, alikuwa anatoka Morogoro, alikuwa na shida ya deliverance. Kwa nikamfanyia deliverance pale, na baada ya kumaliza Katika ongea tu akaniambia, lakini kuna ndoto mbili zinanisumbua sana. Nimeziota mara mbili. Unajua katika vitu vyote nisichokipenda ni kusimuliwa habari ya ndoto. Kwa sababu inanichukuaga muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kiu kubwa nje. Kaniambia kuna ndoto moja nimeiota karibu mara mbili. Akasema, ilikuwaje? Kaniambia nimeota nikiwa napika. Na kitu ambacho nilikuwa nakipika ni nyama. Lakini nilipokuwa najiangalia nikagundua kwamba nimevaa vazi la harusi. Ni kama harusi yangu vile. Alafu chini na viatu vya harusi. Hadi kale kanini wanakaitaga sijui. Kanini? Head piece sijui ndio hivyo hivyo. Lakini ninapika. Wakati ninapika kile chakula, ghafla kile chakula kikaungua. Ikanalazimu nibadili, nikapika nyama nyingine. Nikaendelea kupika. Okay. Wacha ni display mfano. Bwana Yesu asifiwe. Simama si. Afu pika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema wakati anapika alikuwa kavaa gauni la harusi. Na chini kavaa viatu vya harusi. Na hapa kavaa wanaita nini inaitwa? Crown. Wakati anapika kuna kitu kikatokea, nyama zote zikaungua. Kwa hiyo akabadili nyama akazitoa, akaweka nyama zingine, akaendelea kupika. Baada ya kumaliza kupika ikabidi aipue. Simama kwa hapa. Naomba kiti kimoja hicho. Alafu naomba viti vingine vitatu vikae kwa hivi. Noeli kaa hapa. Kaa hapa. Naomba watu wengine wawili wakae kwa hapa. Anasema alivyokuwa anapika akavipua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nyama ziliungua mara ya kwanza, akaweka tena mara ngapi? Mara pili. Alivyovipua hivyo vitu akaanza kuvipeleka. Alipokuwa anaenda akamuona mdogo wake ambaye ni huyu hapa, simama. Akamuona mdogo wake. Afika. Lakini walivyokaa ni kama wanasherekea. Kwa akavichukua vile vyakula akaenda akaviweka. Alivyoviweka na yeye akakaa. Alafu akaanza kula. Alafu akashtuka. Warudia zile notes za Jumapili. Alafu akashtuka. Sasa mimi nikaanza kutafakari, huyu anapika lakini kavaa nguo za nini? Za harusi. Na nilipomuona mdogo wake yuko kule, nikajua kwa sababu ya meza ambayo amekaa, moja kwa moja bibi harusi ni huyu. Kwa sababu kwenye meza na yeye angekuwa amekaa huku. Lakini kwa sababu kwenye meza kakaa, si mnanielewa? Kwa hiyo nikajua kabisa huyu hapa, pamoja na kwamba Anaonekana ni bibi harusi, nikajua kabisa bibi harusi ni nani? Ni yule kule, mdogo wake. Lakini nikawa najiuliza kwa nini alikuwa anapika afu hizo nyama zikaungua? Nikamwambia kitu hichi. Nikamwambia mdogo wako, maana alikuja kama mwezi wa 8 hivi. Nikamwambia mdogo wako kuna harusi kubwa inayotegemewa kufanyika kwenu. Lakini kabla ya hiyo harusi kuna kitu ambacho kitatokea. Kwa sababu ulikuwa unapika nyama alafu nyama zikafanyaje? Zikaangua. Kuna vitu viwili, either kutakuwa kuna msiba nyumbani kwenu au kutakuwa kuna msiba kwa bwana harusi. Lakini baada ya hapo, baada ya kuweka nyama zingine, akaja navyo. Si njoo basi. Akaviweka vile vyakula. Afu na yeye akakaa. Nikamwambia kwamba kitu ambacho kitatokea, pamoja na kwamba kwenye ishu ya mahari kutatokea uharibifu, manake either bwana kwenu nyinyi kutatokea na msiba au kwa bwana harusi kutatokea na msiba. Lakini kitu ambacho kitatokea baada ya kutoka hapo, umeona umekuja mpaka kwenye wedding, umekuja mpaka kwenye harusi na ukaweka chakula na watu wakasema, manake hiyo harusi itakuwa. Sasa nisikize, unajua nilifundisha wiki iliyopita, ndo kanitumia message baada ya wiki hiyo. Akaniambia hivi, mtumishi, umenishangaza sana kwa sababu wakati wa kutoa mahari tuko na bibi harusi, tukapokea simu kwamba gari ambalo wamelipanda bwana harusi na ndugu zake wawili, mbona nisikilizia sana, limeanguka, na katika majeruhi kuna mtu mmoja akapata shida sana na mwingine kaweka ICU, lakini yule bwana harusi ametoka hana hata michirizi. Akanambia ndo maana kumbe ya ile ndoto. Nikamwambia nini kilitokea? Akanambia ulivyonieleza kwamba natakiwa kutoka huko nikaweka chakula pale wakajisevia na kila kitu. Manake bwana harusi akakaa mwezi wa 3 akaja akatoa mahari. Na baada ya kutoa mahari mwezi wa 6 mwanzoni kabisa ilikuwa ni harusi ya mdogo wangu. Swali la kujiuliza ni kwamba hivi ni kweli, si njoo, ni kweli Mungu hazungumzi na huyu mtu? Anazungumza, lakini tuna ufinyu wa kuelewa. Nilimuuliza siku, ulivyotoka hapo ilikuwa? Akaniambia nilijiona kwamba mimi ni mchawi, alafu naenda kuwapa wale wengine uchawi. Kwa hiyo nikavunja, nikavunja, nikavunja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa kuandika ndoto yako chini. Katika mambo yote, hilo ni jambo la muhimu sana sana. Na nilikwambia kwamba Ninakupa uelewa, lakini Roho Mtakatifu atakupa ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza kurudi. Wakaenda wakasherekea hiyo harusi na kila kitu kikawa burudani. Lakini ukiangalia ilikuwa ni njozi ya kula. Sijui umenielewa? Katoka pale kawapa ndugu zake wote na ndugu zake wanakula. Kwa alichokiconclude kwenye akili yake baada ya kuamka ni kuvunja. Lakini bado Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto. Ila shida yetu tulionayo ni kubwa sana, ni kwamba hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo nitafundisha kidogo, lakini nitamwomba Mungu atusaidie tuweze kupambanua roho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni karama mojawapo ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu. Mimi nakumbuka baada ya kuokoka tu nilikuwa nimepanda kwenye basi. Unajua kwenye haisi kuna aka kadude kambele aka wanafunzi mnakaa, si ndio eh? Mnageukia watu wengine. Huyo mama alikuwa anamsimulia ndugu yake ndoto ambayo ameiota. Wakati anamsimulia, mimi nilishangaa, naiona ndoto nyepesi kabisa. Baada ya kumsimulia kila kitu, ikabidi nimwambie. Nikamwambia, mama, ndoto yako ilikuwa ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Akashangaa, nikashuka. Kwa karama ya kupambanua roho ni karama ambayo ni halisi zaidi. Na ndio kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho. Kwa sababu hali ya kanisa sasa hivi ni mbaya. Hali ya kanisa sasa hivi ni mbaya. Mnaweza kurudi. Hali ya kanisa sasa hivi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka. Nimeeleweka. Tusimame.
Hatua, hatua, hatua moja
Yes. Mwambie Mungu akupe hiyo hatua moja zaidi kwenye kupambanua ndoto.
Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Baba, nipe hatua. Yesu, nipe hatua. Mfalme, nipe hatua moja zaidi.
Sakaramande, Joto korabasakeramande, aropradika, lito sabaranande, ora prataka. Yes, hatua moja zaidi ya kuzipambanua ndoto zako. Tujue ya shetani ni ipi na ya Mungu ni ipi, ya shetani ni ipi na ya Mungu ni ipi. Rapa sakaramando kosakaraba litorabro likradisco la protosika la mandeke la prosika ramado roraria likroriska lipranande kurabae jetakatakata. Yes, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, Mungu akupe hatua moja zaidi. Mungu akupe hatua moja zaidi. Mungu akupe hatua moja zaidi kuzipambanua ndoto zake, kuzipambanua ndoto zake, kuzipambanua ndoto zake. Rapa sekeramando koshokoramande ozataya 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 ropa sakaramando koshoko rapa sakaramando leka reke sekeramando rokopo rokokoko sakaramande lika saka. Endelea, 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 endelea. Yes, yes, yes. Yes. Ukazijue za Mungu ni zipi. Ukazijue za Mungu ni zipi. Ukazijue za Mungu ni zipi na za shetani ni zipi. Ukazijue za Mungu ni zipi na za shetani ni zipi.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu katupe hatua za kuweza kupambanua ni roho zipi zinapitishwa katika ndoto mbalimbali ambazo tunaziota, katika jina la Yesu Kristo, amen.